Sema ama wujubu salati aljumuati, ama uwajibu wa sala ya Ijumaa, fahuwa alladhi alayhi aljumhuru, ndio kauli waliokwenda nayo jamhuri ya maimamu wa ahlu sunna wal jamaa, likauniha badalan min wajibin, kwa sababu Ijumaa ni mbadala wa wajibu ambao haumeondoshwa, ambayo ni adhuhuri.
Sema ama wujubu salati aljumaa, ama uwajibu wa sala ya Ijumaa, alladhi alayhi aljumhur, kauli waliokwenda nayo jamhuri ya maimamu wa ahlu sunna wal jamaa, kauniha badala wajib, kwa sababu Ijumaa mbadala wa wajibu ambao ni adhuhuri.
Ijumaa ni mbadala wa swala ya adhuhuri,
Ijumaa ni mbadala wa swala ya adhuhuri,
wa huwa adhuhur, nayo ni adhuhuri.
wa huwa dhuhur, nayo ni adhuhuri.
Wa dhahaba qaumun, na wanazuoni wengine wamekwenda kuisema Ijumaa ila annaha, kwamba Ijumaa min furudhul kifayati, ni katika fardhu kifaya.
Wadhahaba qaumun, na wanazuoni wengine wamekwenda kusema Ijumaa ila annaha, kwamba Ijumaa min furudhi kifayati, ni katika kifaya.
Maana yake nini?
Maana yake nini?
Ma baadhi ya watu wakitekeleza kuswali Ijumaa na nyinyi mkaswali adhuhuri, hamna tabu.
Na baadhi ya watu wakitekeleza kuswali Ijumaa na kuswali adhuhuri hamna tabu.
Baadhi ya ulama wamekwenda hivyo.
Baadhi ya ulama wamekwenda hivi.
Wa an Malik riwayatun shadha, na kwa Imam Malik kuna mapokezi aliyoyaeleza Imam Malik riwaya ambayo ni shadh, haitumiki kabisa.
Wa an Malik riwayatun shadha, na kwa Imam Malik kuna mapokezi aliyoeleza Imam Malik, riwaya ambayo shadh, haitumiki kabisa, annaha sunnatun, kwamba kuswali Ijumaa ni sunna.
Annaha sunnatun, kwamba kuswali Ijumaa ni sunna. Sisi tutasikiliza kauli ya jamhuri nini wamesema Ijumaa lazima.
Kauli ya jamhuri Ijumaa lazima, tunaelewana?
Tunaelewana? Sawa sawa. Wa amma ala man tajibu fa, ama nani anayewajibika kutekeleza na kusali sala ya Ijumaa?
Wa amma ala man tajibu fa, ama nani anayewajibika kutekeleza na kuswali sala ya Ijumaa?
Fa ala man wujidat fihi shurutu wujubi sala, ni kwa yule mtu yoyote ambayo masharti ya kuwajibika kusali sala tano anayo, wa wujida fiha zawaidan alaiha, na yakapatikana ya nyongeza, masharti ya nyongeza kwenye hayo, arba'atu shurut, masharti manne, ithnani bittifaq, mawili ulama wameafikiana,
Ala man wujidat fihi shurutu wujubi sala, kwa yule mtu yoyote ambayo masharti ya kuwajibika kuswali sala tano anayo, wa wujida fiha zawaidan alaiha, patikana nyongeza, masharti ya nyongeza kwenye hayo arbaatu, masharti manne, ithnani biittifaq, mawili ulama wameafikiana,
wathnani mukhtalafun fihima, lakini mawili wanazuoni wametofautiana.
wathnani mukhtalafun lakini mawili wanazuoni wametofautiana.
Amma almuttafaqu alayhima, ama yale walioafikiana, fadhukuratu wasihhatu, huyo anaotakiwa akaswali Ijumaa awe mwanamume.
Ama almuttafaqu alayhi, ama yale walioafikiana, fadhukuratu wasihhatu, akaswali Ijumaa awe mwanamume.
Hakuna mwanazuoni aliosema mwanamke anawajibika Ijumaa.
Hakuna mwanazuoni alosema mwanamke anawajibika Ijumaa, anayelazimika kuswali Ijumaa mwanamume, so wa kina mwana mwanamume.
Anayelazimika kuswali Ijumaa mwanamume, so wa kiume. Kiume hakina mwana Mwanamume. Naam. Haya,
Haya,
pili, na awe mzima.
na awe mzima.
Kwa hiyo mgonjwa hawajibiki kusali Ijumaa.
Kwa hiyo mgonjwa hawajibiki kuswali Ijumaa.
Haya, fala tajibu ala mraatin, sala ya Ijumaa hailazimiki kwa mwanamke, wala ala maridhin, wala hailazimiki kwa mgonjwa, biittifaq, hili halina mjadala.
Fala tajibu ala mraati, Ijumaa hailazimiki kwa mwanamke, wala ala maridhi, wala hailazimiki kwa mgonjwa, halina mjadala.
Walakin in hadaru kanu min ahli aljumaa, lakini huyo mgonjwa na mwanamke kama watahudhuria kwenda kuswali Ijumaa msikitini, basi watakuwa ni katika watu wa Ijumaa.
Walakin hadaru kanu min ahli aljumaa, lakini huyo mgonjwa na mwanamke kama watahudhuria kwenda kuswali Ijumaa msikitini, watakuwa ni katika watu wa Ijumaa.
Wa amma almukhtalafu fihima, ama yale masala waliotofautiana wanazuoni katika hizo masharti, fahuma almusafiru walabdu, msafiri na mtumwa.
Amma almukhtalafu, ama yale masala waliotofautiana wanazuoni katika hizo masharti, fahuma almusafiru walabid, msafiri na mtumwa.
Je, ni katika wanaowajibika Ijumaa?
Je, ni katika wanaowajibika Ijumaa?
Wewe unatoka hapa unaelekea zako Tabora siku ya Ijumaa, gari linasimama saa 7 kamili hapo Dodoma, msikiti uko hapo, wanaswali Ijumaa.
Wewe unatoka hapa unaelekea zako Tabora siku ya Ijumaa, simama saa 7 kamili hapo Dodoma, msikiti uko hapo, wanaswali Ijumaa.
Wewe msafiri unalazimika kuswali Ijumaa, haulazimiki?
Wewe msafiri unalazimika kuswali Ijumaa, haulazimiki?
Hili wamekhtalifiana wanaozuoni.
Hili wamekhtalifiana jumhur annahu
Faljumhur annahu la tajibu alaihim aljumaa, jamhuri wanaeleza kwamba
la tajibu alaihim aljumaa. Jamhuri wanaeleza kwamba
msafiri na mtumwa hawawajibiki swala ya Ijumaa.
msafiri na mtumwa hawawajibiki swala ya Ijumaa, wao wajibu wao ni kutekeleza swala ya adhuhuri, sio Ijumaa.
Wao wajibu wao ni kutekeleza swala ya adhuhuri, sio Ijumaa. Na huyo mtumwa wakati huo wa utumwa ni mtumwa kwenye nyakati si zile za ibada.
Na huyo mtumwa wakati huo wa utumwa ni mtumwa kwenye nyakati si zile za ibada.
Nadhani siku zilizopita tulieleza dunia ya leo, unapokuwa na mfanyakazi wako nyumbani, mfanyakazi wako ofisini, mfanyakazi wako katika kampuni yako, mfanyakazi wako katika ofisi yako, huyu ni mfanyakazi wako katika nyakati zile mlizokubaliana za kazi, ukiondoa wakati wa sala.
Nadhani zilizopita tulieleza dunia ya leo, unapokuwa na mfanyakazi wako nyumbani, mfanyakazi wako ofisini, mfanyakazi wako katika kampuni yako, mfanyakazi wako katika ofisi yako, huyu ni mfanyakazi wako katika nyakati zile mlizokubaliana za kazi, ukiondoa wakati wa swala.
Ule wakati wa sala ni haramu yeye kukutumikia, na wewe ni haramu kumtumikisha yule.
Ule wakati wa swala ni haramu yeye kukutumikia, na wewe ni haramu kumtumikisha yule.
Na wewe bosi unawajibika kumwambia, wewe bwana, nenda kasali, wakati huu huruhusiwi kunitumikia.
Na wewe bosi unawajibika kumwambia, wewe bwana, nenda kasali, wakati huu tumikia.
La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq, huruhusiwi kumtii kiumbe wakati unamwasi aliyekuumba.
La ta'ata al-makhluq al-khaliq, wakati unamwasi aliyekuumba.
Kwa hiyo huyo bosi na ubosi wake aelewe, huyu niko na duka langu la kuuza ninavyoviuza hapa vya halali, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo huyo bosi na ubosi wake aelewe, huyu niko na duka langu la kuuza hapa vya halali,
Bana we funga duka, nenda msikitini. Wewe unajitoa dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nilikuamrisha ukasali, hukusali, hilo ni lako mwenyewe, lakini usiende kusingizia mimi nilikuzuia. La hasha wakalla. Si tunaelewana hivi? Na wewe unaopewa kazi hiyo ya kufanya kazi, ikifika muda ule mwambie bwana bosi, mimi nakwenda kuswali. Na kuna matajiri wengine kwa upungufu wa kutokuelewa dini yao na kuto kumheshimu Mungu, anaweza kukuambia basi uchagua ima moja, ima uswali ukae huko msikitini ndio kazi yako, au ufanye kazi. Sasa yule mtu mfanya kazi anashindwa hata akae pahala gani? Wallahi bora kutafuta kazi nyingine na hiyo ukaiacha. Lakini huyu tajiri anayo dhima mbele ya Mungu. Tunaelewana Waislamu? Na katika sisi sangine humo, wewe ni fundi cherehani, unao wanafunzi wako unaofundisha katika cherehani pale. Ikifika adhana wale waondoke kwenda kuswali. Ukiwapa kazi za kushona tu, wewe unapata dhambi na wao. Si mnanielewa hivi? Unayemfanya kazi wa ndani ya nyumba ruhusiwi wakati wa sala kuendelea kumtuma tu, wewe piga deki bwana. Wakati wa sala bwana wewe nenda kuswali kwanza. Ama sala huu muda ni wa Mungu, akaabudiwe Mungu ndio bosi, sio wewe. Wewe ikimalizwa kuabudiwa Mungu alafu ndio uje wewe. Umeelewa? Waislamu, haya ni masala tunayo mitaani mwetu humu. Haya. Hata kama si Muislamu na ni mfanyakazi wako, Uislamu umetoa maelekezo, simnyime ule muda wake kwenda kuabudu kule. Hiyo siku anakwenda kuabudu ile, mpe ruhusa aende. Haya. Kwa hivyo Ijumaa na kuwa ni faradhi, mtumwa kwa sababu anawajibika kumtumikia bosi wake, amtumikie bosi wake, aswali adhuhuri, asiyeswali Ijumaa. Tunaelewana? Lakini ikiwa atapewa ruhusa akaenda, fa ahlan wa sahlan, hakuna tatizo. Haya. Wadhahaba Daud wa ashabuhu ala annahu tajibu alayhim aljumaa. Al-Imam Abi Daud al-Dhahiri yeye amekwenda na kusema kwamba swala ya Ijumaa msafiri na mtumwa wanawajibika wakaswali Ijumaa. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema aljumuatu haqqun, Ijumaa ni haki iliyothibiti itekelezwe. Wajibun ala kulli muslimin, ni lazima kwa kila Muislamu atekeleze uwajibu wa kuswali salatul Ijumaa. Sasa wewe huende kuswali swala ya Ijumaa kwa sababu ya kazi. La ta'ata al-makhluq fi ma'siyati al-khaliq. Ni bosi gani asiyoelewa Mungu huyo? Mweleze, mwambie bwana, mimi nawajibika hiki. Tunaelewana Waislamu? Haya. Fi jamaatin, iswaliwe kwa jamaa, illa arbaa, isipokuwa watu wanne hawawajibiki Ijumaa. Bwana Mtume anatufundisha abedun, mtumwa, mamluku, aliyemilikiwa, au imraatun, au mwanamke, au sabiyun, au mtoto mdogo hajabaligh hawajibiki Ijumaa, au maridhun, au mgonjwa hawajibiki Ijumaa. Hadithun sahih, hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa. Wa fi riwayat, na katika mapokezi ukhra mengine yanasema illa khamsatun wa fihi musafirun, watu watano hawawajibiki Ijumaa. Huyo watano wenyewe ni msafiri. Hawa wanne tuliosema mtumwa, mwanamke, mtoto asiyebaleghe na mgonjwa, ongezea na msafiri, hawajibiki swala ya Ijumaa. Ingawa hicho kipengele cha tano kina maelezo kadha kadha mbele ya wanazuoni.